أما بعد، سئل الشيخ ابن عثيمين أعلى الله درجته في عليين عن حكم كرة القدم. الشيخ ابن عثيمين رحمه الله aliulizwa kuhusu hukumu ya huu mpira wa miguu. Faqala rahimahullah, la ba'sa biha lakin bishurut, sio vibaya mtu kucheza mpira lakini kwa masharti kadhaa. Sharti ya kwanza, an yakuna libasu satiran lima yahrumu an-nadharu ilayhi, ni kuwa yale mavazi yanasitiri mahali ambapo ni haramu kuangaliwa. An yakuna libas satiran lima yahrumu an-nadharu ilayhi, ni kuwa lile vazi analovaa liwe linasitiri kitu ambacho ni haramu kukiangalia, mapaja. Iwe mavazi yanastiri mapaja yake, kwa sababu mapaja ni aura kama tulivyosema, ustur auratak fa inna faqidha ar-rajuli aura. Mtume anamkataza sahabi mmoja aliyewacha wazi paja lake. Kwa hiyo wale kama wanastiri mapaja yao, pale kidogo patakuwa na uhalali. Sharti ya pili, yakulu Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, alla tulhiya anil wajib. Huu mpira wa miguu usipoteze wajibu. Mtu asiye anacheza na huku kuna wajibu anatakiwa afanye, wajibu ule haufanyi. Kasala, kama sala. Mtu anacheza au anaangalia sala inampita, tayari uharamu unaingia pale. Idhan alla tulhi anil wajib, usipoteze wajibu huu mpira wa miguu. Tatu, alla takuna hunaka sabbun wa shatm, isipatikane matusi pale uwanjani. Sharti ya tatu. Sharti ya nne, alla yakuna daidana lil insan, isiwe ni ada ya mtu, isiwe ni ada ya mtu bi an yal'aba kulla nahar. Sheikh anasema mtu asicheze mpira mchana mzima, yeye anacheza mpira. Mpira ni wasila, ni sababu ya kupata nguvu, isiwe mpira ndiyo hadaf, ndiyo ghaya. Uislamu unakataza kuwa mpira ndiyo ghaya, ndiyo lengo la mtu, ndiyo kazi. Mpira ni kazi. Mamilioni mchezaji anapewa, eti mpira ni kazi. Uislamu hauruhusu jambo hilo. Hakuna kazi ya mpira katika Uislamu. Na ndiyo hii inasababisha mtu mchana mzima anacheza mazoezi kwa sababu ni kazi. Alla yakuna daidana lilinsani. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah kwa masharti haya anasema mpira utakuwa halali. Je, mpira wa sasa masharti haya yapo? Hakuna hata sharti moja katika masharti haya aliyoelezea Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah. Lakini kama mtu anacheza mpira, vazi lake limesitiri tupu yake, ikifika wakati wa sala anawacha mpira, anacheza mpira kwa ajili ya mazoezi ya mwili tu. La tulhi anil wajib, la yakunu daidanan lahu, si kwamba ni ada yake. Naam, ni mazoezi yanaruhusiwa, lakini kufanya ni daidanan, na kwamba mtu anacheza tuputupu, na kwamba wajibu unatakiwa afanye yeye, tulhi anil wajib, hapa ni haramu. Na mpira wa sasa kama tunavyojua, yote masharti haya hakuna hata moja, bali kuna ikhtilat na sab na shatm na khamr. Watu wanakunywa tembo ndani ya mipira, watu wanatukanana. Ndugu zangu Waislamu, tutahadharini, tutahadharini masala haya ya mipira, hasa hasa tuwatahadharisheni wake zetu na watoto wetu. Jambo la masikitiko, kuna baadhi ya wanawake pia nao wamejiingiza katika masala haya, nao wanashindana na watoto wao na maneno na kadha na uadui ya kuhusu nini mwanamke na mambo ya mpira. Ndugu zangu Waislamu, tuwatahadharisheni watoto wetu kuwapenda hawa makafiri. Ndugu zangu Waislamu, Mpira la shak wala yakhtalifu ithnan wala yantakihu anzan, kwamba mpira una mahdhurati mengi. Jambo la kwanza, kuna ikhtilat baina ya rijal, baina ya wanaume na wanawake, ni mchanganyiko. Katika kila uwanja wa mpira kuna mchanganyiko wa wanawake na wanaume, ni haramu. Halafu kuna kashfu al-aurat, hawafuniki mapaja yao, ni haramu. Halafu kuna kamari. Vijana wa Kiislamu wameingia katika hizi beti, katika SportPesa, vijana wa Kiislamu wanacheza kamari kwa sababu ya mipira hii. Wengi vijana wa Kiislamu, illa man rahimallah, vijana wa Kiislamu wanataka utajiri wa haraka haraka, wanacheza kamari ya haramu na wao wanajua, na hili ni jambo la hatari. Unajua kwamba hii ni haramu, ni kamari, halafu wewe unacheza kamari, na ndio maana wanaliwa, halafu wanajipoteza, wanasema kwamba wamechukuliwa, wametekwa nyara, kumbe wanakimbia kwa sababu wamepoteza pesa za wazazi wao. Wazazi kila wanavyoweka pesa nyumbani zinachukuliwa na watoto wao, wanakwenda kucheza kamari hii mipira. Ndugu zangu Waislamu, la shaka kwamba hii mipira ni sababu ya uadui baina ya watu, uadui baina ya mume na mke wake. Mke anasapoti timu hii, mume anasapoti timu nyingine. Ni sababu ya uadui baina ya watoto na wazazi wao. Baba anasapoti timu hii, watoto wanasapoti timu hii, tayari uadui. Mpira ni sababu ya uadui baina ya ndugu na ndugu yake, baina ya rafiki na rafiki yake. Ndugu zangu Waislamu, lazima Waislamu watahadhari na mchezo huu unaoendelea. Mpira ni kitu kinachozuia an dhikrillah. Wengi watu wanaacha sala, wengi wanachelewesha sala kwa sababu ya kuangalia hii mipira. Ndugu zangu Waislamu, baya zaidi, baya zaidi, vijana wa Kiislamu wanawapenda hawa wachezaji mpira. Vijana wengi wa Kiislamu wanawapenda. Vipi kuwapenda? Mtu anahifadhi jina lake, majina magumu ya wachezaji hawa makafiri hawa wa kizungu, vijana wa Kiislamu wanayahifadhi majina yao, wanahifadhi majina ya watoto wao, wanahifadhi majina ya wake zao, bali wanahifadhi mishahara yao ya wiki na mishahara yao ya mwezi. Hii inapelekea mahaba. Ndugu zangu Waislamu, tahadharini vijana wa Kiislamu, watoto wa Kiislamu, tahadharini.